إنما الأعمال بالنيات.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني في الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله سبحانه وتعالى، فقد فاز المتقون. Ndugu zanguni katika imani, na kuhusieni baada ya kuihusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha Allah tabaraka wa taala kwa kufuata maamrisho yake na kuacha makatazo yake. Ndugu yangu katika imani, qala Allahu taala, amesema Allah mtukufu katika surati Rum aya ya 54. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Allahu khalaqakum min dha'fin thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwa thumma ja'ala min ba'di quwwatin dha'fa wa shayba yakhluqu ma yasha wa huwa al-alimul qadir. Allah tabaraka wa taala katika aya hii ya surati Rum anatuelezea ni namna gani amemuumba mwanadamu na kumpitisha katika vituo tofauti tofauti. Kuna baadhi ya vituo ambavyo Allah tabaraka wa taala anampitisha mwanadamu vinakuwa ni vituo vya nguvu, anakuwa ni mwenye nguvu aliyokamilika kiwiliwili, amekamilika kiakili. Lakini baada ya kituo hiki, kabla ya kituo hiki alikuwa ni dhaifu, na baada ya kituo hiki atakuwa dhaifu tena. Allah tabaraka wa taala anatuambia, Allahu khalaqakum min dha'fin, kumbukeni kuwa Allah tabaraka wa taala amekuumbeni nyinyi kutokana na udhaifu. Mlikuwa ni madhaifu sana pale ambapo mmetoka katika matumbo ya mama zenu, mlikuwa ni madhaifu, hamwezi kufanya chochote, wala hamjui chochote, wala hamwezi kujihudumikia nyinyi. Mlikuwa ni madhaifu, bali mlikuwa mkiwategemea wengine. Thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwa, kisha Allah tabaraka wa taala baada ya udhaifu wa uchanga mliokuwa nao na kuendelea kukua kidogo kidogo, thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwa, kisha Allah tabaraka wa taala akajalia baada ya udhaifu mliokuwa nao, akajalia mkawa mna nguvu, mkapata nguvu, mkawa ni vijana wa kisawasawa wenye nguvu za kiakili, nguvu za kimwili, mkawa mko imara kisawasawa. Thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwa, kisha akakujalieni baada ya udhaifu wa udogo, Allah akakujalieni mkawa mna nguvu, ni vijana ambao mna nguvu wa kisawasawa. Lakini kumbukeni, Allah akaendelea kusema thumma ja'ala min ba'di quwwatin dha'fan wa shayba, kisha Allah tabaraka wa taala atajalia baada ya hiyo nguvu uliyokuwa nayo ya ujana, Allah atajalia dha'fa, Atajalia upate tena udhaifu wa utu uzima, udhaifu wa ukongwe, udhaifu wa mwili wako kudhoofika kwa umri uliokuwa mrefu kwako. Thumma ja'ala min ba'di quwwatin dha'fan wa shayba, kisha Allah atajalia baada ya nguvu ya ujana utarudi kuwa ni dhaifu, utarudi kuwa katika ardha lil umri, katika umri dhalili sana, umri wa chini sana, utakosa nguvu. Ndugu yangu katika imani, haya ndiyo maisha ya mwanadamu. Na Allah tabaraka wa taala katika aya hii anatutanabahisha kuwa nguvu tulizokuwa nazo za ujana, ukiangalia asilimia kubwa ni vijana. Nguvu hizi tulizokuwa nazo sisi vijana, tumetoka katika udhaifu wa udogo, udhaifu wa utoto. Baada ya udhaifu huo tukapata nguvu, lakini Allah anatutanabahisha kuwa hizi nguvu tulizokuwa nazo za ujana si za kudumu. Atajalia Allah tabaraka wa taala, thumma ja'ala min ba'di quwwatin dha'fan wa shayba. Allah atajalia baada ya nguvu tulizokuwa nazo, Allah atatupeleka katika kituo kingine cha udhaifu na ukongwe. Ndugu yangu katika imani, ewe kijana mwenzangu, nguvu ulizokuwa nazo, uko katika umri ambao Allah tabaraka wa taala amesema ni umri wa nguvu. Una nguvu za kimwili, una nguvu za kiakili, lakini hiki ni kituo ambacho kiko kati ya vituo viwili vya udhaifu. Kituo ulichotoka ni cha udhaifu, kituo unachokwenda ni cha udhaifu. Umetoka katika udhaifu wa utoto, unakwenda katika udhaifu wa utu uzima na ukongwe. Ewe kijana, Allah tabaraka wa taala anatutanabahisha hili kuwa hizi nguvu tulizokuwa nazo sio za kudumu, zitakwenda kwisha, tutakuwa ni madhaifu wa utu uzima na ukongwe. Ndio maana Mtume salawatullahi wasalamuhu alaihi ametutanabahisha sana, akatutanabahisha sana vijana katika hadithi yake ambayo anatusimulia Ibn Abbas radhiyallahu anhuma. Hadithi imepokelewa na al-Imam Hakim. Mtume salawatullahi wasalamuhu alayhi anatuambia, igtanim khamsan qabla khamsin, igtanim khamsan qabla khamsin, tumia vizuri, tumia vizuri sana. Khamsan, mambo matano, kabla khamsin, kabla hayajakufika mambo matano. Katika hayo mambo matano ambayo tumehusiwa vijana tuyatumie vizuri kabla hayajitufika mambo matano, mojawapo shababaka kabla haramika, ujana wako kabla ya uzee wako. Ujana wako ambako uko katika nguvu za kiakili, nguvu za kimwili, uko katika kipindi ambacho ni kizuri cha ukamilifu wa binia, ukamilifu wa kiwiliwili, ukamilifu wa akili. Mtume anakwambia kipindi hiki kitumie vizuri kabla ya kipindi cha udhaifu, udhaifu wa uzee, udhaifu wa utu uzima, udhaifu ambao utakupata Allah akikupa umri mrefu. Ndugu zanguni vijana, umri tuliokuwa nao wa ujana ni lazima tuutumie vizuri, na ndio umri wenye thamani zaidi ya umri wowote ule. Tumesema ni umri ambao uko kati ya udhaifu, kati ya marhala za udhaifu mbili, marhala ya udhaifu wa utoto na marhala ya udhaifu wa utu uzima. Marhala iliyopo katikati ni marhala ya ujana ambao Allah amesema ni umri wa nguvu. Nguvu Allah akakupa za kiakili, Allah akakupa nguvu za kiwiliwili. Hizi nguvu tuzitumie vizuri. Msikilize Ibn Abbas radhiyallahu anhuma anatuambia katika maneno yake, anasema ma ba'atha Allahu nabiyan, hajawaipo kutuma Allah nabii yoyote, illa shaban, isipokuwa alikuwa ni kijana.
Allah hajawaipo kutuma nabii illa shaban, isipokuwa alikuwa ni kijana, kwa sababu akili yake iko sawasawa, mwili wake umekamilika, anaweza kuvumilia kutahammal chochote kinachomwijia katika njia ya da'wa, anaweza kuvumilia na anaweza kupambana kihoja, kwa sababu akili iko sawasawa. Anaweza kupambana maudhi yatakayomkuta ambayo yatagusa kiwiliwili chake, kwa sababu ni kijana. Ma ba'atha Allahu nabiyan illa shaban, hakuwaipo kutuma Allah mtume yoyote isipokuwa alikuwa ni kijana. Wala utiya alilmu alimun illa wa huwa shabun. Ibn Abbas anasema wala utiya alilmu alimun, na wala hajawaipo kupewa elimu mwanachuoni yoyote illa wa huwa shabun, isipokuwa anapewa elimu katika umri wa ujana. Elimu inatafutwa katika ujana, sababu akili yako iko sawa sawa, haiwezi kutafutwa katika utoto, bado kuna madhaifu ambayo huwezi kuyadiriki vizuri, wala katika utu uzima, kwa sababu ni madhaifu, unalia na panado na paracetamol kila muda. Umeishafikia ukongwe sasa, unashughulishwa na kiwiliwili chako, maumivu kila sehemu unapoguswa ni maumivu, ni madhaifu hayo. Muda wa kutafuta elimu ni mdogo, lakini muda wa kujitibia katika umri huo na kunywa dawa na kuona madaktari maspecialisti ni mwingi zaidi ya muda wa kutafuta elimu. Ndugu zanguni katika imani, hasa vijana wenzangu, huu ndio umri wetu, huu ndio wakati wetu. Hatuna wakati mwingine zaidi ya huu wakati tuliokuwa nao. Asikudanganye mtu, wala usiseme bado nipo nipo sana, umri unakwenda. Wa anta la tadri, na wewe hujui kama umri unakwenda. Uzee utakufikia hali ya kuwa unadhani kuwa bado upo, kumbe unakwenda. Ndugu zanguni katika imani, vijana wenzangu, marhala tuliyokuwa nayo ni marhala ya kutahammulu almasuliya, ni marhala ya kubeba majukumu. Ndugu yangu kijana, umri huu tuliokuwa nao sio umri wa lele mama, ni umri wa kubeba majukumu. Kubali kubeba majukumu, yawe mazito kiasi gani, kama una uwezo ya kuyabeba na kukimbia nayo, beba ukimbie nayo, usimwachie fulani wala alani. Hakuna muda tena, muda ndiyo huu. Angalia masahaba ridwanullahi alaihim, vijana wa kisahaba walibeba majukumu mazito, majukumu ya umma, majukumu yaliyokuwa yakiwatoa jasho, lakini waliyabeba na kukimbia nayo katika umri wa ujana. Ndugu zangu vijana, huu ndio umri wa kubeba majukumu. Angalia wakati wa khilafa ya Abi Bakar, wakati Abu Bakari ni khalifa, lilitokea tukio kubwa sana, tukio ambalo Abu Bakar alilisimamia, tukio la kukusanya Qur'ani. Qur'ani, Mtume salawatullahi wasalamu alayhi alikufa hali ya kuwa haijakusanywa sehemu moja, iko vipande vipande, viko kule na huku. Abu Bakari akasimama kutekeleza jukumu hili muhimu sana katika umma, kukusanya Qur'ani. Kitabu chetu ni Qur'ani, mwongozo wetu ni Qur'ani, tunarejea katika Qur'ani, na hakuna Muislamu ambaye hajui thamani ya Qur'ani. Qur'ani ina thamani kubwa kwetu sisi sana. Jukumu hili la kukusanya Qur'ani katika jopo ambalo alilitengeneza Abu Bakari la kusimamia jukumu hili kubwa, alimpa kijana asimamie jukumu hili. Na huyu kijana kabla ya kusimamia jukumu hili, hata wakati wa Mtume salawatullahi wasalamuhu alayhi, huyu kijana alikuwa ana jukumu la kuandika wahi kwa Mtume salawatullahi wasalamuhu alayhi. Na huyu kijana si mwingine ni Zaid bin Thabit radhiyallahu anhu. Alikuwa ni miongoni mwa watu wanaandika wahi wakati wa Mtume salawatullahi wasalamu alayhi. Mtume alimuamini Zaid bin Thabit na akampa majukumu ya kuandika wahi kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Na baada ya kufa Mtume, Abu Bakari Akampa jukumu kubwa la kukusanya Qur'ani Zaid bin Thabit radhiyallahu anhu. Kijana huyu ni kijana alibeba majukumu haya, majukumu mazito. Angalia Abu Bakar wakati anamchagua Zaid bin Thabit kubeba jukumu hili, alimwambia maneno haya, alimwambia ewe Zaid, innaka shabun aqilun la nattahimuka. Ewe Zaid, wewe ni kijana, kijana kisawasawa, aqilun, tena ni mwenye akili iliyotimia, la nattahimuka, atukutuhumu kwa baya lolote. Hizi ni sifa kijana anatakiwa awe nazo. Uwe ni mwenye akili iliyotimia, sio akili iliyomalizwa na mirungi na mabangi na kubana. La nattahimuka, hatukutuhumu ewe Zaid. Waqad kunta taktubu alwahya, na ulikuwa ukiandika wahyi wakati wa Mtume salawatullahi wasalamuhu alayhi. Fatatabai alqur'ana, basi ifuatilie Qur'ani na uikusanye sehemu moja. Zaidi alivyopewa majukumu haya ni majukumu mazito sana kwa Zaid, hata kwako wewe yalikuwa ni majukumu mazito sana, majukumu ya kukusanya maneno ya Allah. Ukikosea kidogo, basi umemsingizia Allah uongo. Ni majukumu mazito. Zaid mara ya kwanza alikataa, lakini akaambiwa utabeba majukumu haya, wewe ndiyo kijana, utabeba majukumu haya. Zaid akasema maneno haya, lau kallafuni naqla jabalin min aljibal, lau wengenilazimisha kuhamisha mlima mkubwa miongoni mwa milima mnayojua mikubwa, nihamishe, ma kana athqalu minni mimma amarani min jam'i alquran, lingekuwa ni jambo jepesi sana kwangu mimi kuhamisha mlima, lingekuwa ni jepesi sana kuliko jambo hili walilonibebesha la kukusanya Qur'ani. Hawa ndiyo vijana wanabeba majukumu ya umma, japo ni mazito, ni hatari, lakini walikubali kubeba majukumu ya umma. Ewe kijana, ewe kijana, ni majukumu gani ya umma unayobeba? Umebeba majukumu gani? Tumekuwa ni watu wa kukimbia majukumu. Ukipewa jukumu unakimbia, udhuru nyingi, uwezo uko nao, umma unakutegemea, utaki kubeba majukumu ya umma. Bali wengine uwezo wako nao, lakini anauliza nikibeba hili kuna kitu gani nyuma, nitafaidika na nini? Zaid bin Thabit hakuangalia anafaidika na nini, lakini aliangalia umma. Na hivi ndivyo vijana tunatakiwa tuwe, tubebe majukumu ya umma. Pale umma unapotuamini tuaminike, pale tunapoona tunaweza kusaidia sehemu katika Uislamu wetu, tusibaki nyuma, twende mbio, tubebe hili jukumu letu. Hakuna wa kubeba hili jukumu isipokuwa ni sisi vijana. Jukumu letu si miziki, jukumu letu si bangi, jukumu letu si kubeti, jukumu letu si kutembea uchi, jukumu letu si maasi. Jukumu letu ni jukumu la kuangalia dini inafika wapi. Udu Allah wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillah hamdan shakirin wa nu'minu bihi imanan muqinin wa nuqiru bi wahdaniyati iqrar as-sadiqin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd. Ndugu zanguni katika imani, vijana waliopita ndiyo kiigizo chetu sisi. Hawa ndiyo kiigizo chetu, hawa ndiyo kioo chetu. Watu, kuna vijana humu wanasema vioo vyao na viigizo vyao ni wasanii wa muziki, wasanii wa maigizo, wanaona ndiyo vigezo vyao. Wacheza mpira ndiyo vigezo vyao. Ukiwa unadhani kigezo chako na kioo chako ni msanii wa muziki, ni msanii wa tamthilia, ni mcheza mpira, mpaka unatembea kama anavyotembea, unaongea kama anavyoongea, hakika wewe kijana umepata hasara. Hujui kuwa uko katika umri mzuri sana na wala hujui jukumu lako. Kijana wa Kiislamu hawi hivi.
Na wala masahaba ridwanullahi alayhim waliokuwa vijana hawakuwa hivi, walikuwa wanaangalia dini yao. Mwaka wa 8 maarakatu Mu'ta, ilipiganwa vita vya Mu'ta. Vita hivi sababu ya kupiganwa, Mtume salawatullahi wasalamuhu alayhi alimpa barua mmoja wa masahaba aipeleke barua hiyo katika ufalme wa Basra kumlingania yule mfalme katika Uislamu. Lakini yule aliyopewa ile barua alipokuwa njiani akauliwa, dhulman akauliwa. Mtume salawatullahi wasalamuhu alayhi akaandaa jeshi kwenda kupambana na hawa wakora hawa ambao wanaua watu dhulman kwa dhulma. Akaandaa jeshi, na alipoandaa jeshi Mtume akatangaza kikosi cha jeshi, Mtume akakitangaza. Mtume akasema hivi, in kutila Zaidun, kwanza kiongozi wa jeshi atakuwa ni Zaid, Zaid bin Haritha ndiyo atakuwa kiongozi wa jeshi na ndiyo atashika bendera ya jeshi, atakuwa yuko mbele. In kutila Zaidun, lakini Zaidi huyu atauliwa katika vita hii. Endapo akiuliwa Zaid, watu wa tarehe wanasema Zaid alikufa hali ya kuwa ana miaka 55. In kutila Zaidun, Zaidi akiuliwa, fa Jaafar, basi bendera itashikwa na Jaafar. Jaafar huyu ambaye Mtume anamwambia akifa Zaid bendera itashikwa na Jaafar, alikuwa Jaafar amekufa ana umri wa miaka 33, kijana shaban yafian, mdogo sana kijana. Vijana wengi tuliokuwemo humu tunamshinda kijana. Anaambiwa kuwa Zaidi akifa, Jaafar wewe ndio utakuwa kiongozi wa vita na utashika bendera. Kijana anapewa majukumu ya umma na anasimamia majukumu ya umma. Fa Jaafarun, atashika bendera Jaafarun. Fa in kutila Jaafar fa Abdullah bin Rawaha, na Jaafari akifa Abdullah ndiyo atashika bendera. Mtume kisha sema Zaidi atakufa, Jaafari atakufa, alafu bendera itashikwa na Abdullah. Lakini Jaafari kijana huyu angekuwa ana ndoto za kipuuzi kama tulizokuwa nazo sisi, angeingia mitini wala asingekwenda katika vita, kwa sababu kisha tabiriwa kuwa atakufa katika vita hii. Lakini Jaafar radhiyallahu anhum ajma'in, kijana anajua kuwa ni jukumu lake sasa kubeba masuhulia, kubeba majukumu ambayo atabebeshwa, na anaumia kwa Uislamu wake pale unapoguswa na kuchafuliwa, anaumia. Kwa nini Uislamu udhalilike? Anaumia. Kutila Zaidun, Zaidi kweli aliuliwa. Fa akhadha raya Jaafar, Jaafar akachukua ile bendera akaenda mbio katika vita. Qatala hatta quti'at yaminuhu, akapigana Jaafar mpaka mkono wake wa kulia ukakatwa. Jaafar ulivyokatwa mkono wa kulia Jaafar, bendera ile ikataka kuanguka, Jaafar akaishika kwa mkono wa kushoto. Kijana huyu ni nani? Kijana wa namna hii? Sisi wavuta bangi, sisi wala mirungi, sisi wapenda muziki, sisi wapenda mipira, sisi tunajitolea kwenye siasa, tutafanya kazi ya namna hii? Sisi tumezeeka kwa makubwa na mirungi na madawa ya kulevya. Utafanya hivi, utakuwa una uchungu na dini yako. Anakatwa mkono wa kulia, anashika bendera mkono wa kushoto. Jaafari anakwenda, anakatwa mkono wa kushoto. Jaafari radhiyallahu anhu anakumbatia bendera kwa sehemu zilizobaki katika mkono wake, radhiyallahu anhu, hatta kutila shahidan radhiyallahu anhum ajma'in. Akafa hali ya kuwa akamalizwa, bendera ameikumbatia na sehemu za mikono iliyobaki Jaafar. Hawa ndiyo vijana hawa, sio ujana wetu wa ujanja ujanja, ujana wetu wa maasiya. Abdullah bin Abi Bakar radhiyallahu anhu Huyu ni mtoto wa Abubakar, Abdullah bin Abi Bakar, wakati ni kijana huyu. Aisha radhiallahu anha anatuambia Abdullah bin Abi Bakar, wakati Abubakar na Mtume wako katika pango, wamekimbia, wanatafuta kuuliwa Abubakar na Mtume. Abdullah bin Abi Bakar ni kijana huyu, alikuwa anatoka kwa siri. Abdullah bin Abi Bakar kwa siri usiku anaenda kwa Mtume salawatullahi wasalamu alayhi, na anaenda kwa baba yake Abubakar kwa usiku. Kila usiku anatoka asubuhi mapema, kisha rejea Maka, na hakuna chochote kinachoendelea katika mji wa Maka katika kuwadhuru, kumdhuru Mtume na kumdhuru Abubakari, mipango inayopangwa dhidi ya watu hawa. Abdullah bin Abi Bakar alikuwa anasikiliza usiku, anaondoka kimya kimya, yeye peke yake. Kijana huyu anaenda kwa Mtume salawatullahi wasalamuhu alayhi, anawapelekea mahitaji na kuwaambia kuwa Makuraishi wamepanga nini kule. Hawa ni vijana hawa, hawa ndiyo vijana hawa. Wewe una nini? Unaumia na dini yako au unaiumia na siasa? Chama chako kimeshindwa, mgombea wako amekatwa, ndiyo unaumia. Timu yako imefungwa, ndiyo unaumia. Sisi sio vijana, sisi sio vijana. Abdullah bin Mas'ud anasema kunna naghzu ma'a nabii sallallahu alayhi wasallam wa nahnu shabab, sisi tulikuwa tunapigana na Mtume salawatullahi wasalamu alayhi na sisi ni vijana. Hawa ndiyo vijana, ndugu zanguni katika imani, hawa ndiyo vijana. Ashabul Kahfi, Mtume Allah tabaraka wa taala kawataja kwa wema kuonyesha vijana hawa innahum fityatun amanu birabbihim wazidnahum huda. Hao ndiyo vijana amanu birabbihim, wamemwamini Mola wao, wazidnahum huda, na tukawazidishia uongofu. Ashabul Kahfi hawa walikuwa katika uongozi wa dhalimu, uongozi ambao unamshirikisha Allah, unaabudu masanamu. Walikuwa kila mwaka wanasherehe, wanasherehekea katika uongozi huo. Hawa vijana walivyoona wanavyoabudu asiyekuwa Allah, kila mmoja alijitenga, kila mmoja akajitenga, wakajikuta wamekusanyika sehemu moja, wote wanamwamini Allah tabaraka wa taala na wanaitikadi kuwa ndiyo anatakiwa kuabudiwa peke yake. Wakajikuta wako sehemu moja, wakasema jamani, jamani, yale wanayofanya ndugu zetu si ya kweli kuabudu asiyekuwa Allah. Sasa sisi tutengenezeni nyumba tumwabudu Allah. Wakatengeneza nyumba ya kumwabudu Allah. Fityatun amanu birabbihim, ni vijana waliomwamini Mola wao. Wewe kijana uko katika mtaa, hakuna msikiti wala halikuumi hilo, utaumia tu kama hakuna kibandaumiza cha kuonyesha mpira, hilo ndio linakuumiza. Hakuna madrasa kijana, halikuumizi hilo, utaumia tu kama hakuna mashine ya kubeti na kamari, ndio litakuumiza hilo. Hawa wameumia na dini yao, hawa wametengeneza sehemu ya kuabudu, wanaabudu. Kiongozi akajua kuna watu wanaabudu Allah, hawaabudu masanamu yao, akawaita, akawakemea, akataka kuwaadhibu na akawapa muda, na wapeni muda, baada ya muda huu mrudi, mrejee, muabudu kile ambacho tunachokiabudu. Hawa vijana walipopewa muda, wakatumia huo muda, wakakimbia mji wao, wakakimbia mji wao kwa sababu wanajua ni kitu gani ambacho kitakachowapata kama wasiporejea kuabudu masanamu, na wenyewe wanayakini kuwa ni haramu kuabudu masanamu. Wakakimbia mji wao, farru bidinihim, wakakimbia kuinusuru dini yao. Wewe kijana unakimbia nini kunusuru dini yako? Unakimbia nini kunusuru dini yako? Uko na marafiki waovu bado uko nao, watakuamrisha katika maasi ya uko nao, kwenye mipira upo, dini yako inaharibika, wala huumii, wala huumii. Ndugu zako Waislamu wanapata madhara, wala hujui chochote. Ndugu zako Palestina wanauliwa kama kuku ambao hawana watu, wala hata siku moja hujakaa kuombea dua. Wewe ni kijana wa namna gani wewe? Vijana wa namna hii ni haramu, ni haramu kuwa kijana wa namna hii, kuwa kijana Laqinun, kijana mtambuzi, mwenye kuangalia, mwenye kubeba majukumu. Ndugu zanguni katika imani, hao ni vijana, hao ni vijana. Wewe kijana una nini kwa Allah tabaraka wa taala? Ndugu zanguni katika imani, marhala hii, marhala ya ujana ni marhala ya kufanya kazi, ni marhala ya kufanya kazi, sio marhala ya kujibweteka. Angalia, siku moja Abi Huraira anatuambia, marra ala nabii sallallahu alaihi wasallam rajulun, alipita siku moja mtu, Mtume akamuona ni jinsi gani ana nguvu, kijana ana nguvu, ana nashati, anainua vyuma, ukimwangalia ni miraba minne, kijana huyu. Masahaba wakasema, lau yule hizo nguvu alizokuwa nazo na miraba aliyokuwa nayo akiitumia katika njia ya Allah itakuwa ni vizuri sana. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, in kana kharaja yas'a ala waladihi sighara, ikiwa huyo kijana ametoka anaenda mbio kutafuta chakula cha watoto wake waliokuwa wadogo, fa huwa fi sabilillah, yuko katika njia ya Allah. Usijibweteke kijana, ndio muda sasa wa kukimbia, usiwe Mario. Jana tukisema Mario wanajua tunakusudia kitu gani. Hawataki kufanya kazi, wanatafuta single mother mwenye pesa zake aishi naye na yeye atambe mjini kwa pesa za mwanamke. Wewe dayuthi, wewe una akili wewe? Toka fanya kazi, tafuta kazi ya halali, wewe utakuwa fi sabilillah, katika njia ya Allah. Mtume akaendelea kusema, nikiwa anatoka ili kutafuta chakula cha wazazi wake wawili ambao ni vikongwe, fa huwa fi sabilillah, yuko katika njia ya Allah. Toka, una wazazi wewe wako kijijini, unako nao, wewe ndio unatakiwa uangalie wazazi. Acha umario, acha kulelewa na wanawake. Unakaa unalelewa na wanawake na wewe unajigamba mjini, unatanua mjini na gari za wanawake, eti na wewe ni kijana. Kijana gani huyu? Kijana uliofeli kabisa wewe. Toka, fanya kazi. Mtume akaendelea akasema, wa in kana kharaja riaan wa mufakhara, ikiwa anatoka na yale maguvu yake na miraba minne na kitisheti kimembana kwa ajili ya kujionyesha kuwa ana nguvu, si kwa ajili ya kwenda mbio kutafuta chakula kilichokuwa cha halali kama vijana wengi wanavyotoka. Ikiwa anatoka hivyo riaan wa mufakhara, fa huwa fi sabili shaitan, huyu yuko katika njia ya shetani. Vijana wangapi tuko katika njia ya shetani? Lakini yote na yote, ndugu zanguni katika imani, Mtume salawatullahi wasalamu alayhi amekataza vijana hawa ambao hawataki kufanya kazi, wamejibweteka tu. Hawa sio wa kupewa kitu chochote. Hata kama ni mzazi wewe una kijana hataki kufanya kazi, kisha kuwa baligh, umetumia jukumu lako la kumsomesha na yupo tu, usimpe chochote. Mtume salawatullahi wasalamu alayhi katika hijjatul wadaa aliijiwa na vijana wawili ambao walikuwa wana nguvu, wako vizuri kabisa. Alikuwa anagawa sadaka Mtume, hawa wakamuomba sadaka Mtume. Mtume akawaangalia akawaona hawa wana nguvu, faqal, Mtume akawaambia, in shi'tuma a'taytukuma, mkitaka hii zaka nitakupeni, lakini ni haramu kwenu nyinyi, nitakupeni juoni mnakula moto. Kwa sababu gani? La hadda liqawiyin, la hadda minha lighaniyin wala liqawiyin muktasib, hakuna fungu la zaka na sadaka lighaniyin, kwa mtu tajiri ana uwezo, wala liqawiyin muktasibin, wala yule mwenye nguvu ana uwezo wa kuchuma, haifai kumpa. Lakini hapa vijana, subiri mwezi wa Ramadhani hapa uone wanavyohangaika kwa matajiri kutafuta zaka. Kijana ana nguvu, na mtu anayetoa zaka saa zingine huyo huyo anamrejea kila mwaka. Nyinyi mnaharibu vijana wa umma. Msiwape pesa, wapeni kazi wafanye, msiwape pesa, ndio mnawaharibu hawa vijana. Lazima tufanye kazi, ndugu zanguni katika imani. Lakini katika huu umri wa ujana lazima tukae tusome dini yetu. Vijana wakati wa Mtume salawatullahi wasalamu alayhi walikuwa wakikaa wakisoma dini yao. Huwezi kuyajua haya mpaka ukae kusoma dini yako. Wanajiona dini kuwa wataipata katika Google. Nitaingia Google tu niulize, nani amekwambia namna hiyo? Kaa usome dini yako, usione furaha.
Kukimbizana na sahani za wali kwenye maharusi, kwenye masherehe, kwenye nini, hakuna chochote. Kaa usome dini yako. Huwezi kusimamia dini hii. Ukibebeshwa majukumu huwezi kuyabeba vizuri kama dini yako wewe huijui, utajidanganya. Kaa usome dini yako, ndiyo utasimamia haya vizuri. Dini kwanza. Na ndivyo walivyokuwa masahaba ridwanullahi alaihim wakisoma dini yao. Qala al-Hakimu Tirmidhi, Al-Hakimu Tirmidhi anasema salahul fityan fil ilmi, kutengemaa vijana kuko katika elimu, ni lazima tusome. Utawaona vijana wako kwenye kikundi wanakiita cha Kiislamu, wako mbio kwenye mambo ya hamasa, mambo ya kuonekana, wako mbio, wako mbio, utapita huku atafanya nini? Muone katika darsa yupo kijana, hayupo. Unajidanganya, unajidanganya, huwezi kufanya chochote pasina elimu. Na hivi ndivyo walivyokuwa masahaba ridwanullahi alaihim. Lingine la kumalizia, ndugu zanguni katika imani, alkhairu fi shabab, kheri ipo katika ujana. Ukijua nafasi ya ujana wako, ukasoma dini yako, kheri ndiyo iko hapo. Qala Malik bin Dinar, anasema Malik bin Dinar, innama alkhairu fi shabab, hakika kheri iko katika ujana. Ni kijana gani? Ni kijana ambaye hataki kusoma dini yake, anaona kujinasibisha na kikundi cha Kiislamu ndiyo kamaliza kusoma dini hataki. La khaira fihi, huyu kijana ana kheri ndani yake. Ndugu zanguni katika imani, lakini ujana, ndugu zanguni, vyovyote tutakavyokwenda, si tiketi ya kuwadharau wazee. Vijana wengi tunawadharau wazee, tunawasemea maneno mabaya wazee, tunajiona sisi ndiyo sisi. Si tiketi, si tiketi hiyo. Laisa minna man lam yarham saghirana wa yuwaqqir kabirana, si katika sisi yule ambaye hawaoni huruma wadogo katika sisi, wala aheshimu wakubwa. Kuna kijana anajiona kuwa yeye ndiyo mwanaharakati, yeye ndiyo anajua. Angalia maneno machafu anavyoambia wazee, wamemzidi umri, na saa zingine inaweza kuwa ni baba zake kama amekosea kuna lugha ya kumwambia. Ibrahim baba yake alikuwa ni mshirikina, lakini alikuwa anamwambia kwa lugha iliyokuwa nzuri, anamwambia ya abat lima ta'budu ma la yasma, ewe baba yangu, kwa nini unaabudu yale vile ambavyo havisikii? Lugha nzuri, na ni baba yake na mshirikina Azar. Lakini wewe unajifanya ndio unajua, mwana harakati, wewe ndio mwenye akili zaidi ya watu wote. Maneno machafu, tuhuma mbaya. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Lazima tuwe tuna adabu, hata kama kuna makosa tumia njia nzuri ya kuangalia. Ndugu zanguni katika imani, ashababu ni'ma, ujana ni neema, wa kullu ni'ma mas'ulun anha, na kila neema itaulizwa. Sisi vijana Allah ataenda kutuuliza. Una maguvu yako sasa hivi, usidhanie kuwa utaacha kuulizwa, Allah ataenda kukuuliza. Hadithi imepokelewa na Muadh bin Jabal, anasema lan tazula qadama abdin yawma alqiyama, miguu ya mtu haito inuka siku ya kiyama mpaka aulizwe. Miongoni mwa vitu atakavyoulizwa wa an shababihi fima abla, ujana wake ameuzeezesha na nini? Wazee wangu na nyinyi mtaenda kuulizwa. Sasa hivi ni wazee, utaulizwa ujana wako umeuzeezesha na nini? Wewe mzee utaenda kuulizwa ujana wako uliuzezesha na nini? Na sisi vijana tuandae majibu sasa ya kwenda kumwambia Allah. Sasa hivi ndio tunaandaa majibu, tunauzeezesha na nini? Na kuba na beti na kamari na mirungi na nini na disco na fiesta na Wasafi na nini na nini. Kama unauzeezesha na hivyo, wewe jibu lako baya sana kwa Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika imani, tumuombe Allah tabaraka wa taala atujalie kuiona haki kuwa ni haki na atujalie kuifata, na batil kuwa batil na aturuzuku kuiacha. Na Allah tabaraka wa taala atuonyeshe njia ya haki sisi vijana, na atuonyeshe njia ya batili na atujalie kuiacha sisi vijana na Waislamu wote kwa ujumla. Na Allah tabaraka wa taala awanusuru ndugu zetu wa Palestina kwa yale wanayoyapata, awaponyeshe wagonjwa wao, Na awahifadhi na kila baya na kila ovu. Na Allah tabaraka wa taala ajalie nchi yetu iwe ni amani, amjalie kiongozi wetu, rais wetu kuwa ni mwenye kuiona haki na akaifata, na ajalie awape viongozi wanaomzunguka wawe ni waadilifu, wamsaidie katika mambo ya kheri anayoyaridhia Allah tabaraka wa taala. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa aqimis salat.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
أو امرأة.